Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje mtu wangu wa nguvu ambaye mara nyingi unakuwa ukitufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Cawabe Media na leo tuko hapa nje ya uwanja Benjamin Mkapa kuja kukujuza kile ambacho kitajiri. Kumbuka leo kuna mechi kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas dhidi ya Azam FC kutoka kule Chamazi. Wao wametambiana sana kunako mitandao ya kijamii na leo ndo siku ya mwisho kabisa kwa wao kujuzana ama kuonyeshana ule ubabe. Wana kipi cha kutufahamisha? Mimi sitaki kuwa shuhuda wako wakati huu. Tusubirie dakika 90 inapofika majira ya saa 1 mpira utakapokwisha nitakuja kukujuza kipi ambacho kimetokea. Lakini mkono wangu wa kulia ninaye shabiki wa ubaya ubwela wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas, lakini kushoto pia yuko shetani wa Yanga.
Yeah.
Hawa ni wasimu ambao wanapendana. Mpira wanasema our game is fair play, si ndio?
Yes.
Ngoja ni director nianze kushoto kulia au kote kote fresh? Kote kote. Kaka vipi?
Kama kawa amani, mambo yanaenda kama unavyoniona.
Fresh? Amani ipo?
Kwanza wewe angalia kuanzia chini mpaka juu, unajua hii ni amani ipo huko kwenye unajua kwenye begi wakati mwingine hata unapotoka nyumbani kuna vitu lazima upuliziwe puliziwe kidogo.
Mapema umewahi. Kaka, humu kwa begi umebeba nini? Hamkawii nyie kubeba vitu vyenu. Ndio. Na mama mtu.
Sasa zile ni baraka. Umenielewa?
Ndio.
Lazima upuliziwe. Kama usipo hata kola inaweza kakaa imekaa vibaya, akakuweka weka hivi.
Ukaweka vizuri kidogo.
Ujue hizo ni baraka. Usipofanyiwa hivyo ndugu yangu, ujue we bado una baraka ndani ya nyumba yako.
Sawa, Azam hao hapo leo hii.
Bwana, wamekuja vizuri sana, tunashukuru.
Mtatoka kweli?
Kwanza mimi niwapongeze kitu kimoja Azam.
Cha kwanza.
Cha kwanza kukubali kwamba tuje tucheze mechi hii, tumeiomba tuilete Benjamin Mkapa kwa sababu kutokana na sisi mashabiki huwa tunapenda sana mpira.
Ndio.
Pale uwanja ya KMC, na hii ni mechi kubwa, dabi ya Mzizima huwezi kupeleka pale KMC, kidogo usalama unakuwa ni mdogo.
Kwa hiyo dimba mlilimisi la kwa Mkapa.
Kwa hiyo tumelimisi sana, na sio kulimisi sisi tu, hata wewe mwenyewe angalia unavyotamba hapa nje hapa. Hata wewe mwenyewe mwangalie shetani wa Yanga ananiambia mwanangu sijaja kitambo hapa, nikamwambiaje mechi ambazo zinaweza kukuleta hapa ni Simba Sport Club.
Namuona.
Sasa hivi tumekuja na Azam hapa, maana yake utakuja hapa ni Simba wakati anacheza mashindano ya CAF ambao ndio timu pekee iliyobaki hata achana tarehe 8.
Sio tarehe 8.
Tarehe 8 tarehe 8 sisi tuko na mashindano ya CAF.
Mwenye mashindano ya kafu.
Masuala ya Yanga si hatuyajui. Tunaangalia hii. Na si ndio mashabiki Tanzania tuliobaki tunavaa hizi nembo za CAF.
Ambao sasa hivi mna kibarua kizito cha kumtoa Yanga kileleni.
Ba hilo ni dakika sifuri. Ndugu yangu vipi? Leo sisi hatuongelea tarehe 8. Umenielewa? Sisi hatuangalia tarehe 8. Sisi hatuongelea tarehe 8, sawa? Sisi tunachotaka kwamba leo tupate pointi 3 kwa Azam. Kwa sababu Simba siku zote tunaangalia mechi inayofuatia. Sasa hivi tumemaliza mechi zingine, tunaangalia hii mechi ya Azam. Leo tupate pointi 3, goli 3, pointi 3.
Shetani wa Yanga yuko hapa, anataka kujibu unachokiongea.
Atanijibu, yeye mwenyewe anaelewa na nishamwambia kwamba Simba hii ndugu yangu weka mbali na watoto. Alafu kingine, Simba sisi tunacheza mpira wa kuonekana.
Shetani unamsikia shabiki wa
Katika watu ambao wataenda motoni, huyu hapa anajua kabisa timu yake ni mbovu, ile anawafurahisha washabiki wa Simba, anawapamba.
anawapamba.
Simba tunaiona kabisa ni mbovu. Mtu kama Ateba, Ateba mwenyewe ana kichwa kama nembo ya Insta, afu mfupi, anaweza akakufunga magoli ya vichwa. Tukiangalia Kibu Denis, vidonda vya tumbo vinamsumbua.
Shetani.
No, ngoja, subiri. Mimi nimekuja kuangalia mechi ya Azam na Simba. Simba hawezi kutoboa. Wallahi nakwambia Simba ile ya Kagere ndio ilikuwa Simba baba. Sio Simba hii. Wametengeneza jezi nzuri, hatukatai, washabiki ni wengi, lakini ndani ya uwanja bado ni mbovu. Na Simba nanzidi pointi hii moja tukimaliza kibarua.
Moja.
Lakini Simba hawezi kuchukua ubingwa leo, ndio mwisho wake. Leo anateleza. Naweka hadi nakwambia hivi, Simba ikimfunga Azam leo, wanikate kiganja changu. Alafu hicho kiganja waweke kwenye kinu, wakitwange, waweke na vikombe vya kahawa. Alafu wanilishe.
Kiganja kipi?
Unakiona, unaona mkono? Hiki kiganja wakikate. Alafu akiweke kwenye kinu, wakitwange, wakitwange kisagike.
Wana Simba ni wengi hapa.
Alafu aninyweshe nile na serikali isingine.
Mimi
Leo anapigwa haya, nisikilize. Leo sio manne. Wanapigwa magoli haya.
Mawili.
Azam leo anamfunga goli 2 na serikali isingilie, wanikate kiganja alafu wakitwange kwenye kinu, waninyweshe nyama za mkono wangu wazitwange. We ndo twange. Kui, kui. Na serikali isingilie. Nataka niongee kisoka. Kwa kifupi, Simba kwa sasa hivi sio nzuri. Tofautisha watu ambao wako shirikishi na watu ambao wamecheza klabu bingwa kati ya gorofa.
Ni watu wawili tofauti.
Narudia tena, gorofa 100 na kanyumba ka chini ni kipi kikubwa? Klabu bingwa kule ni gorofa kubwa.
Shetani lakini Azam alikukanda wewe.
Na no, tuachane ya nyuma. Yanga kipindi kile nakandwa, nilikuwa bado kuna vitu niliteleza kidogo. Sasa hivi Yanga imekuwa bingwa. Hakuna mchezaji kama Chama. Nataka niombeeni uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga kwa nayo yafanya Chama na maadui upande wa pili. Nilikuwa naomba Chama anunue kwanza gari ambalo lingine sasa. Mtoto mtoto. Na apewe pisto ya kujilinda. Na huyo mlinzi atao mlinda Awe Mandonga mtu kasikazi. Dude dude.
Sawa Shetani. Ngoja tumsikize Mwana Simba. Mwana Simba, kuna kile ambacho wanasema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwamba mechi ya Simba na Azam siku hizi imepoteza mvuto kana kwamba ni sawasawa na yale ya Singida Young Africans. Kuna ukweli humo?
Ukweli hakuna, kwa sababu hata wewe macho wakati mwingine tunaambiwa kuna ile ubongo wetu kufikiria na kuna macho kuona. Kuna vitu unatakiwa ufikirie, alafu kuna vitu unatakiwa uvione.
Kwa kile tunachokiona sasa kwamba mechi zenu nyie zinakuwa legelege sana.
Mpira, mpira sikiliza kwa. Ndio sio legelege. Wewe lini, hebu niambie, wewe angalia hata mechi ya mwisho wakati tunacheza na Azam Zanzibar. Hiyo ilikuwa mechi ya kitoto ile.
Nani alishinda?
Simba alishinda goli 2.
Sasa wana Yanga.
Maana yake uwezo wa nisikilize kwanza.
Haya sawa, nakusikia.
Uwezo wa Simba ndio unamfanya kumfunga Azam.
Wana Yanga kinachowauma kwa nini Azam akicheza na Yanga mechi inakuwa ngumu, yani ngumu kweli kweli, lakini wakicheza na nyinyi mnafunga kirahisi.
Na mimi nakuuliza, kwa nini Mashujaa wanapocheza na Simba mechi inakuwa ni ngumu, unavyoona Yanga mechi sio ngumu?
Shetani unamsikia?
Watofautishe kikosi cha Yanga. Yanga ni kikubwa. Mtu kama Aziz Ki bwana harusi unafikia tunamlipa shilingi ngapi? Hakuna mchezaji namba 10 kama bwana harusi.
Hujanijibu pointi yangu.
Ngoja mimi namjibu.
Muulize tena, muulize tena.
Nimekuuliza hivi, wewe umeniuliza kwamba sikiliza, swali limekuja kwangu.
Anauliza mimi, muulize shetani.
Wewe umeniuliza ili na mimi
Mimi nimetoa kutoka kwa wana Yanga.
nisikilize. Umesema kwamba wana Yanga wanasema Simba anapocheza Azam mechi inakuwa legelege, maana yake Azam anakuwa mkazi kama anavyomkazia nani?
Mechi zao zinakuwa legelege. Yanga Africans.
Yanga.
Kumbe unanielewa.
Na mimi nimekuuliza, hebu muulize mechi ya Mashujaa ilivyocheza na Simba na mechi ya Mashujaa ilivyocheza na Yanga ilikuwaje?
Shetani tunataka
Watofautishe mzunguko. Narudia tena, dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara. Watu watofautisha kati ya M na W. M imeinama, W imefanyaje? Imeinuka. Hapo jamaa anakuja kudondolea kwamba ni tawi. Hiyo no, subiri, sio tawi.
Anakuja kundokea.
Yanga hatuna tawi.
Haya.
Ngoja basi.
Nakuuliza swali lingine, nisikilize.
Haya, niulize.
Mechi ya Singida na Simba.
Singida na Simba.
Ulionaje wakati unacheza Singida?
Mechi fulani inavutia hivi. Dakika za jioni mnatia goli.
Hatari sana eh? Ndio mtu anapata goli. Mechi ya Singida na Yanga.
Singida alizidiwa na Young Africans. Mbona unacheka?
Majibu wanayo wana Yanga. Sasa na mimi nakwambiaje? Siku zote Simba anapocheza na Azam haijawahi kuwa mechi nyepesi kama unavyofikiria nyinyi.
Ndio.
Na mimi leo nasema hivi, mimi ni mwana Simba. Ila mimi mtu ambaye anakuja kuniangusha kidogo kwenye mechi za Simba nani ya Simba na Azam ni Faisal.
Kwamba Faisal ana kitu gani?
Faisal nataka aonyeshe ule ubora wake, apige goli kama hapa na Mbagala kumfunga mnyama, kwa sababu msimu ujao ni mechi hii, huu msimu hapa ni msimu wake wa mwisho, anakuja mnyama. Sasa mimi nataka aonyeshe vile vitu akiwa Faisal.
Huyu huyu.
Faisal nataka ni atufunge sisi, mimi kama mwana Simba.
Kwa furaha yenu nyinyi leo ni kufungwa na Faisal.
Yaani anifunge mimi napata pointi 3 kama kawaida. Lakini endapo Azam itapata goli, ilikuwa nataka jamaa ule anifunge.
Kwa hivyo wewe unataka pointi tatu, lakini furaha yako pia uone Faisal akishinda.
Ndio maana yake. Na hiyo ndo ladha ya mpira, na hiyo ndo ladha tunamwambia bwana mdogo karibu nyumbani.
Kwa hiyo hilo itakuwa kama ukaribisho kwa Faisal.
Hatari.
Kaka.
Hapa Tanzania, sikiliza.
Shetani anazungumza.
Sikiliza kwanza. Hapa Tanzania ukitaka uvae hii vitu vya CAF,
Venye CAF Confederation Cup.
nenda Simba Sport Club.
Shetani umesikia? Kama unataka
Ngoja, mimi nataka nimjibu. Nataka niambie ni timu gani ambaye imecheza nusu kwa kafu Tanzania hii, ambayo ni timu gani? Naomba nitajie. Hiyo ndio timu bora.
taja.
Ni timu gani?
Kwanza unakubaliana hii? Cha kwanza kabla ya kukujibu subiri.
Subiri basi anijibu.
Mimi na unajua, nisikilize.
Mimi sina kwani? Mimi sina hiyo.
Mimi shetani simkatalii. Na mimi ili ni kwanza sikiliza basi.
Sasa mjibu kwanza swali lake kwamba ni timu fulani.
Mimi ndio, yani kuna unajua, sikilize kitu kimoja.
Kakuuliza ni timu gani ambayo ishacheza hata nusu finali?
Mimi na kitu kimoja ili mtu asije akageuka. Namuuliza kwanza. Hii.
Hii ni subiri, hii ni nembo ya kafu.
Nembo ya CAF.
Hata mimi naweza nikaichora nikaiweka.
Sikiliza kwanza.
Tulia, ngoja.
Imeandikwaje? Soma kwanza.
Ni kafu.
Imeandikwa nini?
CAF Confederation Cup nimemsaidia.
Kafu.
Maana yake ni ni kombe la shirikisho.
Yaani kombe la shirikisho.
Sikiliza. Ambao ni Yanga alicheza?
Finali.
Finali.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nimuonyeshe ili asije akakataa akasema hiyo hiyo hiyo. Kwamba unakubaliana kwamba hili ni kombe la CAF.
Sawa, sijakataa.
Ndio kitu ambacho nilikuwa
Narudieni tena. Narudieni tena. Tanzania hii ni timu gani ambayo imeenda ikacheza finali kwa kafu, iwe shirikishi iwe klabu bingwa, nitajie.
Taji ya timu gani? Anataka timu tu, hataki maelezo.
sawa. Mimi naweza nikamtajia, nisikilize. Kwa sababu ukisema hivyo umekosea.
Taje.
Amekosea kitu kimoja swali lake.
Kosea nini tena?
Mimi nataka nimrekebishe vizuri alafu nimjibu. Huyu kakosea. Kwa sababu kama kucheza Nini kucheza robo finali, kucheza finali, Simba ilishacheza miaka ya nyuma. Sasa mimi sikiliza kwanza, sikiliza. Mimi nataka tuachane na rekodi za nyuma.
Tudili na sasa hivi.
Turudi na sasa hii au kwa karne hii tulionayo sasa hivi ya mambo ya digitali haya. Maanake Yanga kizazi hiki hapa wengi ndio wameshuhudia Yanga imecheza finali kombe la shirikisho cha 2000 ni Yanga.
Kizazi cha 2000 hichi.
Ndio maana yaje kaka ya nyuma siwakumbushe watu
Umeona?
Ndio maana nimeeleza nzuri.
wanaofeli. Subiri ngoja.
Shetani ngoja anamaanisha kwamba wewe mwenyewe tangu unakuwa umekuja kuona fainali juzi tu hapa.
Ngoja nikwambie.
Ndio kitu ambacho
Hivyo unaweza ukamwacha ex wako afa mtu ukamkumbusha nyuma. Tuna ganga ya ajayo. Ya ajayo sasa tangu kipindi cha Mayele. Yanga imecheza nusu ikaenda mpaka finali. Sasa huyu atusukume tangu 93, ngoja basi.
sasa ndio nimemjibu, mimi nimemjibu, unajua amenielewa.
Narudia tena.
Unamdai nini Simba sasa?
Mimi sasa hivi Simba namdai aende akacheze finali, iwe shirikishi iwe klabu bingwa.
Aje na kombe.
Aje na kombe. Sio kama inaelewa. Kwa hiyo Simba ni bado na maisha yake Simba ni roborobo. Mimi nishavuka kwenye ule ukuta nishatoboa.
Umesikia? Mwenzio kashaondokaga kwenye roborobo.
Kwanza sikiliza, kwanza mimi nashukuru sana hawa jamaa kutuita sisi roborobo. Wanatupa impact kubwa sana. Kwa sababu gani? Misimu yote tunacheza klabu bingwa, Simba anaishia roborobo, si ndio? Wakajua kama ni rahisi sana kufika zile roborobo.
Mwisho wa siku
Kilichowakuta msimu huu?
mkawapa lile jina la mwaka kundi.
Mwambie ajibu yeye. Mimi roborobo nakubali. Misimu mitano yote nacheza klabu bingwa roborobo.
Kaka, ngoja muulize swali, ngoja muulize swali.
Msimu huu sikiliza. Sikiliza.
Swali ngoja. Hivi wewe ushuhudie mchezo wa boxer. Mayweather anapigana na mfalme. Alafu wote mtampa point nani pale? Nani atakuwa bora pale?
Nampa Mayweather.
Kwa nini?
Kwa nini umempa Mayele?
Na maana Mayweather ndio klabu bingwa.
Subiri, subiri basi. Na sikiliza
Tutarejea baadaye, unasikia? Baadaye tutakuja kuzungumza vizuri. Kama cha mwisho cha kumalizia ni tuondoke.
mimi cha mwisho, mimi nimwambie unajua shetani mimi nimemsihi sana nje ya mic ya kamera, nimemsihi jaribu kuongelea sana mpira. Usivuke mipaka. Kwa sababu ndugu yetu aliteleza, nashukuru akaniambia bwana mambo tumeyamaliza. Hii na
Na nimepata kadi hii hapa imulike.
umenielewa?
Wamejikatia kadi ya wana Yanga.
Cameraman direct yangu,
Hii
Kwa hiyo nimefunguliwa.
onyesha Shetani Yanga amefunguliwa, amesamehewa kutoka katika kifungo chake.
amesamehewa.
Nashukuru Mungu. Ila la mwisho.
Na sikiliza kwanza, mimi nisikilize mwana Simba.
Ngoja la mwisho mimi namaliza.
Msikilize kwanza, msikilize.
Mimi nakusihi ndugu yangu. Unajua ndio maana nimemwambia tukiacha yote, jambo ambalo amelifanya kwenda kusamehewa mpaka na wazazi wake na familia ambayo inamzunguka ni jambo la kheri sana. Sasa nimemwambia sasa jifunze usivuke mipaka.
Okay, mipaka amekusikia hapo.
Mene tutaniane lakini usivuke mipaka. Linda karia yako, linda ubora wako ili uheshimike na jamii ambayo inakutazama.
Mimi nataka nimwekee utani wa jadi. Anijibu. Unamjua Zuchu na Diamond?
Ndio.
Sasa nataka niwaambieni wana Simba. Siku Diamond akimuoa Zuchu, mwaka huo huo Simba ndo atanifunga.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Basi imeisha kwa sababu ndoa.